Karibuni kwenye keka la FIFA 2026. Sasa hapa nitakupa habari zote zinazoendelea kwenye kombe la dunia linalofanyika Marekani, Mexico pamoja na Canada. Haraka haraka nataka twende kwenye match recap. Na mechi ya kwanza nataka niangalie mechi ya Portugal, Ureno pamoja na DRC Congo. Iwana mechi hii iliisha draw ya 1-1. Ureno walitangulia kupata goli chini ya dakika 10, then katika zile added time za first half Congo waka equalize the match. Nadhani matarajio ya watu wengi sana kwamba Portugal anaweza kufanya chochote kwenye kombe la dunia, lakini kwa kiwango alichonacho Portugal sidhani. Of course lawama nyingi zinatupwa kwa Ronaldo, anaonekana kama labda anacheza under performance. Of course, what do you expect from Ronaldo at this age? Ndio. Alafu kingine, mimi sio shabiki wa Messi, shabiki wa Ronaldo. Performance aliyoionyesha Messi na performance ya Ronaldo, kiukweli Ronaldo nitabaki tu ni mtu ambaye nimekufollow, lakini football by now Ronaldo siko upande wako. Kingine, nimefurahishwa sana kiwango cha majirani zetu Kongo. Kusema kweli Kongo ni another level. Yani sijui hata kwa jirani tukicheza Kongo wacheza Taifa Stars waga wana struggle kupata goli, lakini Kongo ni next level kuanzia wanavyo defense, wanavyo compose na wanavyoandaa mashambulizi yao. Hata ukiangalia goli ambazo wamelifunga Kongo, of course imetokea kwenye kona zikapigwa pasi mbili, Yoane Wissa akapiga header straight in the net. So mashabiki wa Ronaldo, mashabiki wa Portugal, I could say this is bye bye kwa Ureno. Sidhani Ureno kama anaweza kufika hata robo finali. Another match ni mechi kati ya Argentina na Algeria. Of course Argentina alishinda 3-0 na magoli yote matatu yalifungwa na Lionel Messi. Messi ameenda kuonesha kwamba yeye ndo goti kweli kweli, yani ukisikia goti yeye ndo goti kweli. Of course kupata hat-trick kwenye World Cup ni ngumu sana. Alafu tena hat-trick isiyohusisha penalty hiyo ni ngumu zaidi. Kitu ambacho nimekipenda zaidi, connection kati ya Rodrigo de Paul na Lionel Messi. Of course wanacheza timu moja Inter Miami na ni marafiki sana. Kama umewafuatilia Rodrigo de Paul na Messi, they are friend. Hata Messi alivyoenda kwenye tour yake ile India alienda na Rodrigo de Paul. Ni marafiki sana, wana connection nzuri sana uwanjani. So ukiniambia utabiri wangu naweza nikakwambia Argentina kwa performance walionayo, they can even make it to the final. Match recap nyingine ni mechi kati ya Spain na Cape Verde. Cape Verde ni moja ya timu bora zaidi kwa timu ambazo tulizobarikiwa hapa Afrika. Of course washachezaga na Taifa Stars miaka ya nyuma, kipindi hiko Nyerere yuko hai. Tanzania ikashindaga 2-0 kwa Cape Verde. Spain alishindwa kufua dafu kwa Cape Verde toka bila bila. Performance ya kufa mtu kutoka kwa Vozinha, kipa anachezea timu gani? Anachezea ligi 2 ya Portugal kipa. Waza ni kipa ambaye amefanya vizuri kwenye World Cup lakini anachezea ligi 2 Ureno. Ana umri wa miaka 40. Ni mshikaji mmoja ambaye alilelewa na bibi yake. Nadhani bibi yake na babu yake hawaja kufariki, sasa hivi amebakia na mama tu. Maisha fulani ya Kiafrika. Na alistruggle sana kutafuta tiketi na visa kumpeleka mama yake kushuhudia mashindano ya kombe la World Cup, lakini ikashindikana. According to the good performance ambayo ameonyesha kwenye kombe la dunia, serikali ya Marekani, kitengo cha mpira sasa, shirikisho la soka la Marekani limejitolea wao wenyewe kuissue visa ya mama yake na Vozinha pamoja na kumsafirisha Vozinha, na imesema itagharamia gharama zote za mama yake Vozinha kuwepo pale Marekani kwa ajili ya kushuhudia next game ya mtoto wake. Kingine kuhusiana na Vozinha, kipa wake Verde, nilichokipenda, maisha yanaweza kubadilika ndani ya dakika moja. Imagine ni jamaa alikuwa na followers chini ya 10,000, sasa hivi tunazungumzia ana followers zaidi ya milioni 10, 10 million plus followers wa Instagram ndani ya mechi moja tu ya dakika 90. Kwa hiyo unaweza ukaona lisali moja za kubadilisha maisha yako yote. Jamaa amekuwa ni mchezaji maarufu mpaka dakika hii kwenye mashindano haya. Match recap nyingine naangalia game ya Senegal pamoja na Ufaransa. Unajua Senegal na Ufaransa wakicheza ni kama wanacheza Wasukuma na Wakuria. Wote ni wale wale, wote ni Wafaransa wale na wale wote ni Wasenegali. Yaani Wafaransa wengi ni Waafrika na Wasenegali wengi sana huaga wanaenda kuloea France. So ya game ilianza vizuri sana first half. France hakufanikiwa hata kupiga shoti moja direct to the goalkeeper, lakini the second half ikawa tofauti kidogo. Nadhani kulifanyika uzembe kidogo kwenye markup upande wa Senegal. Ilipigwa bonge moja la through pass kutoka kwa Olise kwenda kwa Kylian Mbappe. Mbappe akapata goli lake la kwanza. Performance ya Olise is at next level. Na by the way, mpaka sasa hivi wachezaji wa Bayern Munich wote wako kwenye World Cup, wachezaji wakubwa wa Bayern Munich wote kuanzia Michael Olise, Harry Kane pamoja na Luis Diaz, wote wameibuka kuwa man of the match kwenye game ambazo wamezicheza wao za ufunguzi. Ukienda kule Colombia, Luis Diaz amechukua man of the match, ameassist na amefunga. Ukija Faransa, Michael Olise ame assist na amekuwa man of the match. Ukija huku England, Harry Kane always amepiga goli mbili, pia amekuwa man of the match. So when it comes to France, naweza nikakwambia France inaweza ku reach the final kwa kiwango ambacho amekionyesha Ufaransa. Connection kati ya Olise na Mbappe, Olise na wachezaji wengine is the next level. Pale katikati mkata umeme N'Golo Kante amefanya maajabu sana. So mimi pia naweza nika predict the next team to reach the final, France. Kama France na Argentina hawatokutana before the final, naweza nikakwambia wawili za kukutana finali. Sioni kama kuna timu inaweza ikamfunga France kirahisi rahisi hapa katikati. Match recap nyingine ni game kati ya England pamoja na Croatia. Bad luck kwa Luka Modric. First half bwana akasababisha penalty. Bahati mbaya kutokea kwenye mchezo, alikuwa anajaribu kusave the ball ila akamgusa mchezaji wa England, alikuwa ni Madueke. Madueke akajiangusha kwenye box ikatengwa. Kapigwa penalty ya kwanza ikapanchuliwa, Harry Kane akaingia wavuni. Hii game bwana, kitu ambacho nimekipenda zaidi ni performance ya Marcus Rashford. Aliingia dakika za majeruhi, lakini ndani ya zile dakika 5 ambazo alikuwepo uwanjani aliweza kufunga goli moja na pia ali makes dribbles za kufa mtu, runs za hapa na pale ni noma. Yani kwa kifupi, England walionyesha kiwango cha hali ya juu kwenye game yao. Hata namna yao ya kudefense ilikuwa kidogo iko sawa. Walikuwa nakabia katikati. Of course nimeangalia England. England ukifanikiwa kuvuka pale katikati, yani ukimvuka Declan Rice, maana yake una asilimia 99 za wewe kufunga goli. Lakini kiwango chao ni kizuri sana. Na natamani sana kuona game kati ya England na Portugal kwa sababu bwana kutana England na Portugal, Portugal atapigwa nyingi. Tuwe tu wawazi. Match recap nyingine ni game kati ya Ghana na Panama. Bwana, this is a very dramatic game kuanzia performance. Kwanza kwa naogopana sana hii game. Kiboya boya ingeisha bila bila, lakini mchezaji wa Ghana Yirenkyi dakika ya 94 zile added time, added minutes, mzee wangu akaingia wavuni. Dogo mmoja na miaka 20 anachezea Nordsjælland ya Denmark. Nadhani watu ambao wakurukaga na ligi ya Denmark nadhani mnaijua Nordsjælland. Muda wote Nordsjælland ikiwa anacheza ipe yenyewe peke yake ipate goli, lazima ipate goli. Sasa Yirenkyi ndo anachezea humo. Kiwango cha Ghana I cannot say kwamba ni kizuri ama kibaya, lakini wanamhitaji sana Thomas Partey. Of course Thomas Partey amekuwa disqualified na kupata visa ya kuingia Marekani na Canada kwa sababu ya kudanganya vitu kwenye dokumenti zake, so ameikosa hii game ya kwanza dhidi ya Panama. I think washafix swala la visa ya Thomas Partey kwa atakuwepo kwenye next games, I hope so. Alidanganya visa application, aliulizwa je, ushawahi kushitakiwa? Akasema hapana, hajawahi kushtakiwa, lakini kwenye ukweli jamaa anashtakiwa na kesi ya unyanyasaji wa kingono. Nadhani ni moja ya sababu kuondolewa kwenye ligi ya Uingereza. Unajua ligi ya Uingereza hapendagi pendagi skendo. Sasa jamaa akasema hajawahi kushtakiwa, kati ni kweli kashtakiwa. The fact kesi haijaisha, yani haijaamuliwa. Sasa akaona niandike sijashtakiwa. Unawadanganya mpaka wa Canada, first world country. Lakini good luck Ghana, let's see how it's going to be the next game. Bwana, nataka twende haraka haraka kwenye drip check. Sasa kwenye drip check leo nataka tuniangalie nguo aliyovaa Mike Olise kwenye game yao ya kwanza na Senegal. Kabla ya game kuanza, Mike Olise aliingia uwanjani kama kawaida yake kwenda kukagua nyasi za uwanja. Bwana, Mike Olise alipiga track moja noma sana, as you can see hapo. Pia raba ile raba spin Adidas ile, hii ni Nike, mraba fulani sport noma sana. Kapiga headset. Yaani Michael Olise bwana ana unyama fulani sana, ana unyama. Angalia hiyo clip. Bwana, kwenye drip check pia nataka tutazame mikoba ambayo amebeba wachezaji kama Szoboszlai, David Alaba na Van Dijk. Bwana, unaambiwa hii mikoba walobeba washikaji ni mikoba ya gharama kupita maelezo. Bwana, go and google the price ya hii mikoba mzee wangu. Hii mikoba ni ya gharama, yani kwamba kila mmoja pale amebeba BMW mkononi mwake. Yani ni mikoba ambayo inaongelea dola 10,000 plus, yani milioni 30, 28 kuendelea, kila mkoba mmoja. Can you imagine you can hold 28 million on a hand and easy like that? Sasa huu mkoba wa Luis Diaz, mkoba wa Luis Diaz kwanza ukiangalia to the details unaona kabisa mkoba. Ukisikia unachua mkoba wa babu ndo mkoba kama huu. Bwana, Camp T sasa leo nataka niangalie camp ya Iran. Unajua bwana, Iran wanapitia hard time sana kwa sababu ya issue zao za kisiasa kati ya wao na Marekani. Timu ya taifa ya Iran hairuhusiwi kabisa kulala Marekani, yani after the game inabidi fly off either Mexico ama Canada. Sasa hii game yao ya kwanza ya ufunguzi ambayo walidraw kwa 2-2, rais wa FIFA aliingia kwenye chumba chao cha kubadilishia nguo na kuongea nao, akawaambia you guys are very strong, I know what you guys are going through, lakini nawaambieni nyinyi ndo strong team kwenye kombe la dunia mpaka sasa hivi. So anasema nitajaribu kuongea na watu wa usalama wa Marekani kama watu hawaruhusu kuwa nyinyi mlale hapa au mweke kambi hapa. Though ni ngumu sana kwa sababu unajua FIFA ni kitu kingine, mambo ya usalama wa taifa ni kitu kingine. Watu wa usalama wa taifa washakwambia hawa sio salama wakilala hapa. Ukiforce kikiwatokea chochote, maanake wewe FIFA utakuwa uko responsible. Uko tayari kuwa responsible for that? Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kusaini hiyo karatasi ya kuwa responsible endapo kikosi cha timu fulani kikilala kikatokea la kutokea. So hakuna anayekubali kusaini kuwa responsible kama jamaa akilala na chochote kikiwakuta washikaji. So that's why jamaa inabidi kila baada ya game waondoke. Bad luck kwa Iran. I think hii vitu ingeisha tu, mpira ubakie kwa mpira na siasa zibaki kwa siasa. E bwana, sasa hapa ni player deep dive. Bwana, leo nataka nimwangalie tu Kylian Mbappe. Unajua Kylian Mbappe amebakisha magoli mawili tu kuwa one of the top scorers wa World Cup kwa muda wote. Na katika ile list ya top 10 anayeongoza mpaka sasa hivi ni Lionel Messi, ana magoli 16. Mbappe of course ana magoli 14, lakini Klose pia ana magoli 16 na Ronaldo, yule Ronaldo mwingine sasa wa Brazil, ana magoli 15. Katika hao wote ambao kwenye listi, wachezaji ambao wanacheza ni kwenye hii top 5, wachezaji ambao wanacheza ni Messi pamoja na Kylian Mbappe. Nadhani Mbappe ana safari ndefu zaidi ya kufunga magoli mengi kwa sababu hata baada ya World Cup anaweza kuwepo World Cup nyingine, lakini Messi ndio World Cup yake ya mwisho. Of course Messi ana 16, sasa hivi ndo anakuwa yuko counted kama top scorer. Mbappe ana 14. I hope Mbappe kama akiongeza mengine manne kwenye World Cup hii au hata matano, nadhani anaweza kuwa top scorer. Na muombea Messi aweze kuongeza hata mengine kama hayo ili msimu huu afunge kama top scorer, then tuangalie next time kama Mbappe anaweza ku make it. So player deep dive right now ya leo inaenda kwa Kylian Mbappe. E bwana, karibu kwenye Keka la FIFA 2026. Sasa nataka twende mtaani. Mtaani yuko Colin Meena kutoka Piga Bet na Keka hapa.
Ukweli ni kwamba hakuna kabumbu bila mtaa. Piga Bet imetupa nguvu kubwa kuingia mtaani leo. E bana Hansi, mtaa una cheche nyingi sana za kutema. Lionel Messi ana score hat-trick mbele ya Algeria, wakati Cristiano Ronaldo anachana mikeka ya wawekezaji. Mtaani leo tutaangalia nini kimetrend ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tuondoke.
Na Ronaldo anakaba wenzie. Anakaba wenzie kwa sababu hana nishati kama zamani. Hawezi kukimbia, hawezi kudrop kuchukua mipira, sio kama zamani anaenda kwenda kulia, anaweza kwenda kushoto akapambana akafunga. Sasa hivi anasimama tu pale mbele ategemea mipira umpelekee. Na kinachotakiwa sasa hivi Portugal, nataka tumweke nje wachezaji wengine ili mbele pale wawe comfortable, kwa sababu wachezaji wanaonekana kama wanataka Ronaldo ashinde, kitu ambacho kinaweza kikawa cost baadaye.
Kiukweli bwana Ronaldo tumpe muda. Bwana kashafanya mambo mengi sana, moja pili, ile game ilikuwa na pressure, na pressure imetokana na unajua Messi ametandika goli tatu. Kama Messi ameshinda goli tatu hivyo, yeye mwenyewe lazima awe na pressure ya kutaka kuonyesha kitu bora zaidi. Nadhani tumpe nafasi kocha au timu yao wangempunguzia muda, wasimweke dakika 90, yule amwekee dakika 60 70 humo. Nadhani ataonyesha maajabu. Bado ako na nguvu mimi nadhani.
Asilimia mpaka 70 Cristiano Ronaldo naye amechangia sisi Portugal tusipate ushindi. Yaani kuna mfano, kuna move moja mwenyewe mechi umeangalia nadhani. Kuna move moja Cristiano Ronaldo mpira alikuwa atakuwa ni auruke tu. Bruno Fernandes akamalize shughuli, lakini Cristiano kataka afunge mwenyewe ascore. Ile sisi tunasema nani kaua? Kwamba la Portugal tumeshinda, lakini mfalme wetu aliyotubeba ni Cristiano Ronaldo. Lakini all to all sisi bado tuna imani kwenye kundi letu, sisi tutapambana, tunatusua na kikombe hiki sisi tunachukua.
Team CR7 walitarajia comeback kubwa kwa sababu juzi Massimo walicheza Argentina. Kwa alikiwasha sana ni Lionel Messi babu. Kwa watu sasa watu wakawa wanataka kuona comeback ambao watakuja nayo nani? CR7, lakini bahati kwa kwake alishindwa kuscore, performance yake pia ilikuwa ni ya kawaida sana. So yule ambao CR7 ambao tumemzoea sisi. Yeah.
Ni timu gani ya Afrika unaiona ikitoboa kwenda round of 16?
Ivory Coast. Ivory Coast pamoja na Ghana. Kwa sababu gani? Wale wana alama tatu mkononi ambazo wanazo wamezipata. Kuna game mbili za kucheza. Kwa maana wakishinda game moja tu pale wana pointi 6 wana qualify. Kwa maana Ivory Coast anacheza na sina uhakika sana, anacheza na wale ambao walicheza na Ujerumani. Kama ni kweli ni hivyo, wale timu ile haiwezi kumzuia Ivory Coast kwa asilimia kubwa sana. Anaweza kupata matokeo, anaweza kwenda hatua inayofuata.
Naondoka na Morocco na Congo.
Morocco na Congo.
Egypt I think anaweza akafanya vizuri. Katari, yes, kitu kama hivyo. Yes, Morocco, yes, Morocco.
Ivory Coast, Congo na Morocco. Chukua mbili, acha moja.
Nampa Morocco na Ivory Coast. Kongo ni mzuri lakini unajua timu zote za ukanda wa huku bwana si matumaini sana.
Morocco na Senegal, yani nazipa kipaumbele zitatoboa. Nimeona Morocco.
Chukua moja, acha moja. Kama kawaida, keka la FIFA, mtaa haukosi maswali. Hanscana, nina maswali yako mawili ya kibabe kutoka mtaani.
Hanscana, Ufaransa amebeba kombe World Cup mara ngapi?
Swali linauliza Ufaransa wameshinda World Cup mara ngapi? Majibu kama hayo bwana unajibu tu kirahisi. Unachukua jezi ya Ufaransa kama hivi, unasoma hapa juu. Kaka, Ufaransa ana kombe la dunia moja la 98. Ila kuingia fainali kaingia sana.
Pole sana kiongozi. France hajabeba World Cup mara moja. France amebeba World Cup mara mbili, 1998 pamoja na 2018.
Hanscana, mchezaji gani wa kipekee aliyechukua World Cup mara tatu mfululizo?
Mchezaji ambaye amecheza fainali za kombe la dunia mara tatu mfululizo ni Roberto Carlos na Ronaldo de Lima. Why? Sikufuatilia kiundani, lakini ukiangalia jezi ya Brazil ina hizi 1, 2, 3. Umeona hizi tatu hizi? Ili uwe nazo maana yake lazima ushinde makombe mfululizo. Kwa hiyo nikiwaza hii jezi ambayo yupo katika hii jezi na World Cup ni Roberto Carlos, kina Rivaldo, Ronaldinho, Ronaldo de Lima mwenyewe, kina Dunga wale ndo wana hizo nyota. Yaani hizo nyota wao ndo zimewahusu. So kina Cafu wale ndo nyota zinawahusu ujue.
Hapana, sio Ronaldo de Lima, ni Pele. Pele ndo mchezaji ambaye aliyevunja rekodi kuchukua World Cup mara tatu mfululizo. Ilikuwa mwaka 1958, akaja akachukua mwaka 1962 na akachukua mwaka 1970.
Wale wakamalia kutoka mtaani nadhani nyinyi na Colin mshamalizana vizuri sana. Let's go. Nataka niwapeni odds za bure straight. Nenda nazo pale Piga Bet, nenda kapige hela. So odi yangu ya bure ya kwanza, next game ya France. Of course France ame win the previous game na Senegal, si ndio? Nakupa game inayofuatia. Game ya kwanza France alipata goli second half, goli zote tatu alipata second half. Na waambieni hii game inayofuatia Ufaransa score first half, yes. Ufaransa atapata goli kipindi cha kwanza. Ufaransa over 0.5 first half. Game inayofuata Congo, Congo DRC, handicap Congo goli 2. Congo peke yake hawezi kufungwa goli 2. Nadhani Congo hatofungwa goli 2 bila mpaka mashindano yanaisha. Game inayofuatia ya England, weka GG. England he can concede the goal, anaruhusu magoli. Mechi inayofuatia ya England. Mechi inayofuatia ya Capo Verde. Capo Verde sijamqualify kwenye kuattack ila nimemqualify kwenye kudefense. I don't think the next game tena kama jamaa anaweza kufungwa mbili au goli mbili zikafungwa upande wa Capo Verde. Mhandicap Capo Verde goli 2, hawezi kufungwa mbili bila. Game inayofuatia ya Ivory Coast, mhandicap Ivory Coast pia goli 2. Yaani hao Afrika watu wa handicap, usiwape win straight, wa handicap tena wa Afrika wenzetu wa goli 2. Game inayofuatia ya Ureno, yote anacheza na Ureno next game, mhandicap goli 2. Sidhani tena kama Ureno anaweza ana ubavu wa kumfunga kama mtu goli 2 bila. Ureno bwana, performance yake mimi nishaikataa. Yaani sijaipenda. Game inayofuatia ya Norway, mpe Norway or draw. Norway hawezi kufungwa game. Eh bwana, hili ndo keka la FIFA 2026 mbele yako ni Hanscana. Follow hii page, follow page ya Piga Bet. Pia thank you to Piga Bet sababu wao ndo wanadhamini keka la FIFA 2026. Download Piga Bet, join Piga Bet right now. Kodi ya bure hiyo hapo. Hanscana mbele ya macho yako until tomorrow.